Historia ya Dr. Emmanuel Nchimbi. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa imemteua ndugu Emmanuel Nchimbi kuwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Nchimbi anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Daniel Chongolo ambaye alijiuzulu. Katibu Mkuu Dr. Nchimbi ametanguliza shukrani zake za dhati kwa mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kumwamini na kumpitisha kuwa Katibu Mkuu wa CCM Taifa kuhudumu nafasi ya ukatibu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Emmanuel Nchimbi alizaliwa Disemba 24, 1971 mkoani Mbeya. Atafikisha miaka 54 Disemba mwaka huu. Elimu yake ya msingi alianzia jijini Dar es Salaam katika shule ya msingi Oysterbay kati ya mwaka 1980 hadi 1986. Baba yake mzazi Mzee John Nchimbi kutoka wilayani Songea ni askari mstaafu wa jeshi la polisi, na wakati anastaafu alikuwa kamishna msaidizi wa polisi, yaani ACP. Mzee wake pia alikuwa kamanda wa polisi mkoani Mtwara. Mzee Nchimbi pia amewahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC kwa vipindi viwili kupitia kundi la majeshi na baadaye katibu wa CCM mkoa. Alikoma kushiriki masuala ya siasa pindi tu ulipoingia mfumo wa vyama vingi. Dr. Nchimbi alijiunga na elimu ya sekondari kwenye shule ya sekondari Uru kati ya mwaka 1987 hadi 1989 akiwa kidato cha kwanza hadi cha tatu. Halafu akahamia shule ya sekondari Sangu na kukamilisha kidato cha nne mwaka 1989 hadi 1990. Nchimbi alisoma shule ya sekondari Forest Hill Mbeya masomo ya kidato cha tano na cha sita mnamo mwaka 1991 hadi 1993. Alijiunga katika chuo cha IDM Mzumbe Morogoro na kuhitimu stashahada ya juu ya utawala mwaka 1994 hadi 1997. Wakati anahitimu IDM, pia alichaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC, na mwaka uliofuata 1998 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, yaani UVCCM. Dr. Nchimbi amewahi kuajiriwa na Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC kati ya mwaka 1998 hadi 2003. Alisoma shahada ya uzamili na usimamizi wa biashara Chuo Kikuu cha Mzumbe mwaka 2001 hadi 2003, akibobea kwenye maeneo ya benki na fedha. Dr. Nchimbi aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda mwaka 2003 hadi mwaka 2005 na mwaka 2008 hadi mwaka 2011. Alisoma na kufanikiwa kuhitimu shahada ya uzamivu PhD katika Chuo Kikuu cha Mzumbe. Dr. Nchimbi amemwoa Jeni na wana watoto watatu. Dr. Nchimbi alirudi nyumbani kwao Songea mjini kuanza harakati za ubunge tangu alipokuwa anaongoza UVCCM. Ilipohitimu mwaka 2005, aliingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi akakutana na Edson Mbogoro wa Chadema aliyekuwa mpinzani wake mkuu. Dr. Nchimbi alipata ushindi wa asilimia 67.6 dhidi ya asilimia 30.5 za Mbogoro. Mara baada ya kuwa mbunge tu, Rais Kikwete alimteua kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo. Hii ilikuwa Januari 2006. Alidumu kwenye wizara hiyo hadi Oktoba 2006 alipohamishiwa kwenye Wizara ya Kazi, Ajira na Vijana. Hapa pia alikuwa naibu waziri tangu Oktoba 2006 hadi Februari 2008.
Kisha Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa ambako pia alikuwa naibu waziri hadi Novemba 2010. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, Dr. Nchimbi alijitosa tena. Tena alijitosa jimbo lile lile la Songea mjini. Kampeni za 2010 zilimnyima usingizi pamoja na kuwa na chama chake kilichokuwa asilimia nyingi zaidi ya 90 ya vijijini, vitongoji na mitaa mwaka 2009 huko Songea. Kama ilivyo kawaida, alipambana tena na Mbogoro wa Chadema na kumshinda kwa mara ya pili, japo safari hii Dr. Nchimbi alipoteza takriban ushindi wa asilimia 10. Ni hiyo ukilinganisha na mwaka 2005. Katika uchaguzi huo alipata asilimia 59.9 dhidi ya asilimia 37.48 za Mbogoro. Upandaji wa vyeo wa Nchimbi uliendelea. Rais Kikwete alimpa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo akiwa waziri kamili. Alidumu hapo hadi Mei 2010 alipohamishiwa Wizara ya Mambo ya Ndani kabla ya kujiuzuru Disemba 2013. Dr. Nchimbi alianza mbio za urais tangu alipokuwa naibu waziri kwenye awamu ya kwanza tu ya uongozi wa Rais wa Kikwete, na ameendelea kuwa mtiifu kwa chama chake hata alipoondoka katika waziri, kwani anajua kuwa safari ya siasa ndani ya CCM huhitaji utulivu ili ufanikiwe. Disemba 3, 2016, Nchimbi aliteuliwa na Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli kuwa balozi. Baadaye alipangiwa kituo cha kazi nchini Misri na kisha Agosti 11, 2023 Rais Samia alimrejesha nyumbani. Yafuatayo ni maoni ya baadhi ya wana CCM mkoani Morogoro kufuatiwa na uteuzi wa Dr. Emmanuel Nchimbi.
Kwa jina naitwa Isa Omari Mkwembo, katibu wa CCM kata Mji Mkuu, wilaya ya Morogoro mjini, mkoa wa Morogoro. Kamati kuu na halmashauri kuu imefanya uteuzi wa katibu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa. Aliyechaguliwa ni Emmanuel John Nchimbi. Kwa uteuzi huo, halmashauri kuu na kamati kuu imelenga, imepata zao la CCM. Hili ni zao la CCM au tunda lililotokana na CCM. Kwanza kuanzia mzazi wake Mzee John Nchimbi alishawahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi mpaka anastaafu. Unatija na imefika wakati mwafaka Chama cha Mapinduzi kimepata katibu sahihi, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema awali ametokana na mikono ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na pia yeye mwenyewe alishawahi kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi katika nyanja mbalimbali.
Nimepokea vizuri na nafikiri wana CCM na kama nchi pia wamepokea vizuri, kwa sababu Tanzania inategemea Chama cha Mapinduzi. Nina hakika uteuzi Dr. Nchimbi umepokelewa vizuri na Watanzania, sio na wana CCM peke yao, na Watanzania. Kwa nini? CCM ndio chama kiongozi. Nchimbi amepitia kwenye tanuri la Umoja wa Vijana, ameandaliwa kuwa kiongozi, ameandaliwa kimaadili na nidhamu, na ndio maana wakati wote amekuwa ni kiongozi mwonyesha njia, kiongozi mwonyesha dira ndani ya Umoja wa Vijana, ndani ya kamati kuu, ndani ya halmashauri kuu. Nafasi zote za uongozi aliokabidhiwa, ziwe za chama, ziwe za serikali, amezifanya vizuri, amezitekeleza vizuri, amezitendea haki kiufupi.
Hao walikuwa baadhi ya wana CCM mkoani Morogoro wakizungumzia katibu mkuu mpya wa chama hicho taifa, Dr. Emmanuel Nchimbi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala hii, mimi ni Anton Emmanuel Mpandula.